Welcome to Gumzo Siasani TV. This is politics without filters.
Kuna matamshi Millie Odhiambo ameweza kutamka, ambapo hayo matamshi yameweza kuzua gumzo mitandaoni.
And I want to say here without fear that I had warned even against us chasing Sifuna from the party. And the reason is because I knew by the nature of his politics, he was bound at some point to leave. But when we mistreat somebody, then we make him a hero. We have created a hero out of Sifuna. I'm not saying he's not a hero, but he wasn't what he is now. Our mistreating Sifuna is what has made Sifuna a hero. So let us be careful the way we are dealing with our issues. When Millie raised these things, some goons were sent to beat me in Kilifi. When I raised these issues, I was shouted down in Kisumu. But I will say without fear that there's a party that I love. We must strengthen our party. And that show of strengthening our party means there must be internal party democracy.
Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe, pia vile vile like hii video, na kikubwa zaidi na kuomba uweze ku turn on notification bell, ndiposa tunapo upload video nyingine basi YouTube itakuwa ya kwanza kuweza kukufahamisha. Tukiweza kuendelea jinsi mnavyomsikiza Millie Odhiambo, then ni ishara tosha sasa Linda Ground wanaweza kuregret ni kwa nini waliweza kumpitishia madhila mengi huyu Edwin Sifuna. Maanake jinsi tunavyoona Linda Wananchi Movement waliweza kupokelewa vizuri kule Kisumu, licha ya baadhi ya viongozi wa ODM na hiyo mrengo ya Linda Ground kuweza kutishia kuwa hii mkutano itaweza kufanyika pale Kisumu, na wananchi wakaweza kuwa prove wrong na kuweza kujitokeza kwa umati mkubwa na kuweza kuwalaki hao viongozi na kuweza kuwashabikia zaidi. Ndio haya matamshi ya Millie Odhiambo yameweza kujiri baada tu ya siku mbili ama siku moja kuweza kuona hiyo rally ya Linda Mwananchi, wakaweza kushtuka zaidi. Ndipo sasa umekuwa ukiona hivi punde Linda Ground wajakuwa na activities mingi hivi karibuni, ni kwa sababu saizi wako wanashtuka. Edwin Sifuna ana mrengo wake, wanaweza kugain ground. Ukijaribu kuangalia wao walikuwa wanaongea maneno ya kutaka power, wakasema hata hao hawahitaji mambo ya urais, hawahitaji. Wakakuja wakasema hata hawahitaji mambo ya kiti cha deputy president. Hivi karibuni sasa wameanza kusema wanadhalilishwa na wanaweza kudhalilishwa na partners wao ambao ndio UDA. So ukijaribu kuangalia hivyo, wameenda wakididimia wakididimia kisiasa mpaka saizi wanaweza kutokomezwa kisiasa. Ndiposa unaona sasa wameweza kushangaa. Na ni muda mwafaka Oburu Odinga aweze kuona kama anaweza kureconcile na hii timu ya Linda Mwananchi, kwa sababu Linda Ground the way wako ni ishara tosha kuwa hiyo ground yenye wanajaribu kulinda hakuna chenye wanalinda, kwa sababu tayari Rais William Ruto ameweza kuingia kwa hiyo ground ya ODM. Ukijaribu kuangalia Linda Mwananchi wameweza kuingia kwa hiyo ground ya ODM. So Oburu saizi hata akitafuta hiyo power yenye anatafuta, hakuna hiyo power vile atapata iwapo atakuwa na support kwa ground, kwa sababu ni ishara tosha kuwa saizi wananchi wameenda wamejiunga na Linda Mwananchi. Oburu Odinga yako tu pale na ODM na hiyo certificate, but the real na ile spirit ya Raila Odinga basi iko kwa Linda Mwananchi. The way tu wananchi pale Kisumu waliweza kupokea viongozi wa Linda Mwananchi ni ishara tosha kuwa spirit ya Raila Odinga ilikuwa mahali pale. But ukijaribu kuangalia pale kwa Oburu, pale ni mambo ya kuwa inaenda vile inatakana. Ukijaribu kuangalia madhila yenye wamekuwa wakipitishia au viongozi mpaka sasa hivi wameshindwa hata kumng'oa Edwin Sifuna kwa kuwa katibu wa chama cha ODM, bado wako wanatapatapa. Ni ishara tosha kuwa ground jinsi ilivyo saizi, wananchi ama supporters wa ODM, wale real ODM supporters wa Raila Odinga wako na Linda Mwananchi. Ndiposa unaona saizi Rais William Ruto kwa ulimi mwingine anasema watakuwa wakisupport ODM, watafanya kazi pamoja. Hata amekuwa akisupport hii mikutano za Linda Ground, but kwa ulimi mwingine na chini kwa chini anaweza kusupport ama kufacilitate viongozi, baadhi ya viongozi kule Luo Nyanza na kuweza kuwataka waweze kuwania viti tofauti tofauti kwa chama cha UDA. Ukijaribu kuangalia hivyo ni tayari wanayeyusha makali ya ODM kwa yale maeneo ya ODM. Na juzi tena tumesikiza matamshi ya Linda Mwananchi kule Kisumu, ni ishara tosha kuwa Orengo, huenda Orengo atakuwa mwenye kupeperusha bendera ya urais kwa chama ama kwa hii mrengo ya Linda Mwananchi. Orengo ndiye atakuwa flag bearer. Na jinsi tunavyoangalia na ile ujio wa Raphael Tuju, bila shaka kuna uwezekano Raphael Tuju aweze kuwania ugavana kwa kaunti ya Siaya, huku Orengo akiwania urais. Maybe wanaweza kumweka Edwin Sifuna awe running mate ama arudi bado awanie useneta pale Nairobi. But jinsi mambo yanavyoendelea hivi, farasi itakuwa tatu kwa ballot 2027. Huenda opposition, alternative opposition ama alternative government opposition watakuwa wakifanya nini? Wakitoa mgombea wao, alafu hii Linda Mwananchi watatoa Orengo, alafu waje wapambane na Rais William Ruto 2027. Na iwapo sasa supporters wa ODM watakuja waangalie hapa kwa Oburu. Oburu alitaka power, but power yenyewe hakutaka kiti ya urais, hakutaka kiti ya udeputy. Maybe sasa wapewe uspika vile tunavyosikia minong'ono watapewa uspika. Alafu ifika sasa real supporters wa ODM na supporters na wale followers wa Raila Odinga wataangalia mrengo wa Oburu, hakuna chochote watapata kule kwa ile viti za juu. But wakijaribu kuangalia huko kwa Orengo, Orengo wanaona yeye anawania urais, labda Sifuna awe mgombea mwenza wake. Wakijaribu kuangalia hivyo na vile hiyo mrengo inachangamsha watu than inachangamsha hao supporters wa Raila than hii mrengo ya Oburu. Oburu ukijaribu kuangalia mrengo wameboeka boeka tu, then supporters wa ODM watakuwa wepesi sana kuweza kumpigia kura Orengo than William Ruto. Ndiposa umeona Raila Odinga amekuwa akisema 2027, alipokuwa hai alisema 2027 lazima ODM iweze kuproduce presidential candidate ama mgombea wa urais 2027 lazima. So hapa hao watakuwa wakijaribu kutimiza hiyo kutimiza hitaji ya Raila Odinga vile alikuwa anataka ODM isikose kwa ballot. Na supporters wa ODM wakiona hivyo, bila shaka watakuwa wepesi sana kuchagua hiyo mrengo ya Linda Mwananchi than hii mrengo ya broad based government, than hii mrengo ya two term. Na sasa ikikuwa hivyo, bila shaka sasa Oburu Odinga atakuwa taabani, manake yeye bila ile support kwa ground, then kwenda pale kwa meza ya negotiation, hiyo meza ya mazungumzo, watakuwa wakizungumza nini? Na tayari maeneo ya ODM imeweza kuyumbishwa. Oburu Odinga ana hiyo mshikamano. Oburu Odinga amekaa tu kuboeka boeka. Sasa kujaribu kuangalia hivyo, hata Rais William Ruto kwenda kwa negotiation na Oburu Odinga na hiyo chama cha ODM, then Rais William Ruto atakuwa mwenye kufikiria mara ya pili tena. Ndiposa unaona sasa Rais William Ruto anataka kusupport, amekuwa kusupport viongozi tofauti tofauti waweze kuwania viti tofauti tofauti kule Luo Nyanza, huku wakina Gladys Wanga na wakina Junet Mohamed na viongozi wengine wakilia wakisema tunataka zoning, but wanataka zoning huku Rais William Ruto anajua tayari ODM imeweza kutokomezwa. Rais William Ruto pia hawezi kukubali, ndiposa unaona akawa anatuma yule katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar akaweza kuongea na kusema mambo ya zoning hiyo hakuna. Ni kwa sababu tayari Rais William Ruto anajua vizuri akitafuta wagombea wagombee viti tofauti tofauti kule Luo Nyanza, Inawezekana waweze kushinda kwa sababu ODM haina makali. Sijui unaweza sema ni kama uko na maoni, please tupatane pale kwa comment section, na kikubwa zaidi na kuomba uweze kulike hii video na kumbuka kuweza kusubscribe, na kikubwa zaidi turn on notification bell, ndiposa tutapo upload video nyingine, bila shaka YouTube itakuwa yenye kukufahamisha. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.